Tumjue Mungu ili tuwe na amani. Usishindane na watu, usitumie akili zako kushindana na vitu. No God, Mungu atakuongoza kwenye njia kwamba hapa kaa hivi, hapa pita hivi, hapa atakwambia inua upanga, hapa atakwambia no, relax, mshukuru Mungu, hapa nenda katoe sadaka. Haleluya! Umekaa tu hivi sasa, hapa Mungu, hapa nifanyeje? Ah, hili nenda katoe sadaka kiasi kadhaa. Unakaa tena unatulia hapa, na hapo taka hiki tena, Mungu inakuwaje? Hapa ingia kwenye maombi ya siku 3, inakuja tena lingine, na hapa sasa inafanyaje? Ah, hapa tu mwabudu Mungu, hapa mshukuru Mungu. Lakini haya yote nayozungumza mpaka Roho wa Mungu aanze kuongoza hivi, umemfanya nambari moja. Siri ipo kwenye ile 91 Zaburi, akitie mahali pasiri mpaka aliye juu. Hapo ndipo tunapataga instruction. Wewe mechi unatumia kwa masaa 24 unatumia dakika 5 tu hivi, unataka umsikie Mungu kweli? Kuna namna ambayo inabidi ujichuni kwamba muda wote wewe umtafute Mungu, yani hata kama uko kwenye daladala. Katika siku hizi za mwisho tulizonazo, dunia ina mambo mengi sana ya kuchafua moyo, wanaita maisha kivuruge, ni vurugu kweli kweli, bila amani. Ndio maana magonjwa ni mengi, presha ambazo hazieleweki, sukari ambazo hazieleweki, stress. Ukiwa na hofu ndani yako una amani, yani ukiruhusu yeye sasa hajatupa hiyo roho ya hofu, ametupa ile inayolia Aba, yani Baba, kwamba sisi ni wana tunaita Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe sasa hivi majira tulionayo tunahitaji amani ya Kristo.